Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
The Lord's glory are being transformed. Bwana atukuzwe. Version nyingine inasema KJV, we are being changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of God. Jina la Bwana lipewe sifa. If you read Message Bible, Biblia huwa inasema we are being transfigured. Bwana atukuzwe. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu sisi kama Wakristo. Bwana atukuzwe. Mapenzi yake ni sisi wenyewe kuzidi kuongezeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuzidi kubadilishwa. Biblia inasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo kutoka utukufu hata utukufu mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Hiyo ndiyo mapenzi ya Bwana, ya kwamba tunaendelea kubadilishwa, tunaendelea kuimarika. Kama vile mtoto anazaliwa, baada ya mwaka mmoja anajua hili, baada ya mwaka miwili mtoto anazidi kukua, anazidi kukua kwa kimo na katika pia ujuzi. Bwana atukuzwe. Hivyo katika habari ya kumjua Mungu, Mungu mapenzi yake ni kwamba sisi tuendelee kubadilishwa, tuendelee kuimarishwa. Bwana atukuzwe, ili tuyafikie mapenzi yake, kwa sababu inasema we are co-workers together with him. Sisi ni wafanyakazi pamoja na yeye. Na kama vile ilipokuwa pale mwanzo, Bwana atukuzwe, akaumba mwanadamu na akampea uwezo. Bwana atukuzwe. Biblia inasema in Psalms 8 verse 6. In Psalms 8, katika Psalms 8 verse 6, siku moja tutapata skrini hapa ili tunafunguliwa, halafu sasa tunasoma hapa. Bwana asifiwe sana. Si umesema amen? Ili sasa tungekuwa tumefunguliwa, kwa sababu hapa tuko na watu ambao wako na ujuzi ya IT na wamebarikiwa katika hiyo area. Bwana asifiwe sana. Na sasa watakuwa wakitufanyia kwa haraka sana. Bwana atukuzwe. Tukiitisha verse wanaiproject kwa haraka. Na atukuzwe. Biblia inasema though umemtoa juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Inasema thou hast made him to have dominion over the works of thy hand. Mungu aliumba mtu, Bwana atukuzwe, na akampea uwezo. Bwana atukuzwe, akampea mamlaka juu ya kazi ya mikono ya Mungu. Bwana atukuzwe. Amen. So hiyo ndiyo intention ya Mungu, tufikie hiyo uwezo ya kumiliki. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana atukuzwe. And when I prayed to God, because one thing I know personally, Bwana atukuzwe, when you come to church, amen, ya kwamba mtu kama vile tuko na shughuli mingi, kila mtu anatoka popote alipo akikuja kutarajia kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana atukuzwe. And the best thing we can have is to hear from God. Bwana atukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. And to hear his will. And then I have your word today. God helped me. Bwana atukuzwe. And it says, arise, take your position and possession. Rise, take your position and possession. Bwana atukuzwe. Chukua nafasi yako na umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Biblia inasema, you have made him, Psalms 8 verse 6, because when God created me and you, wakati Mungu alituumba, alituumba kwa kusudi. Bwana atukuzwe. Na kwa kusudi lake, jina la Bwana lipewe sifa, angekusudia tukatembelee kwayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ili tufikie hapo, Bwana atukuzwe, na hili neno likuwe la kweli ndani yetu. Bwana atukuzwe. Lazima hili neno ambalo Mungu anasema Ya kwamba alituumba ili tumiliki. Jina la Bwana lipewe sifa. In Psalms 8 verse 6. Bwana atukuzwe. Lazima tukue na mtu ambaye atasimama. Bwana atukuzwe. Amen. Na atambue nafasi yake katika Mungu. Bwana atukuzwe. Na akate kauli na decide kutembea katika hiyo nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana atukuzwe. Otherwise, usipojua kitu ni chako, hautakimiliki. Bwana atukuzwe. Lakini ukielewa, utaweza kusimama katika ile nafasi. Bwana atukuzwe. Utaweza kusimama katika ile nafasi na kuchukua ile nafasi iliyo ni yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana atukuzwe. Na ndiposa Paulo akaombea kanisa akasema katika Ephesians 1 verse 18. In Ephesians 1 verse 18, haya ni maombezi alikuwa anaomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. That your eyes of understanding. Bwana atukuzwe. Macho yetu yatiwe nuru. Bwana atukuzwe. Ili itakuwa ni ya kwamba tukaweza kulijua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, that you may know what is the hope of his calling. Bwana atukuzwe. Amen. Kwa sababu wakati haukujua wewe, Mungu alikuita. Bwana atukuzwe. Amen. Mungu alikujua hata kabla haujasikia kuhusu yeye. Bwana atukuzwe. Amen. Biblia inasema ati alituumba, aliziunganisha viungo vyetu ndani ya tumbo za mama yetu. Bwana atukuzwe. Hivyo Mungu alitujua, alikujua hata tangia mwanzoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hivyo ya kupasa wewe ni ya kwamba macho yako wewe mwenyewe na hisia, Bwana atukuzwe, ukafikia ile kiwango cha kujielewa, ili ya kwamba ukafikie tumaini la mwito ambao Mungu amekuitia nao, ukarijue ile nafasi Mungu amekuitia na ukasimame katika hiyo nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Because the challenges ambazo tuko nazo saa hizi, Bwana atukuzwe, kuna watu wengi sana Mungu amewaita ambao wamebeba hizo suluhisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ni suluhisho wa tatizo fulani. Bwana apewe sifa. Ni vile tu haujajua that you were created for dominion. Uliumbwa ukamiliki. Bwana atukuzwe. Na tutaona katika Biblia ya kwamba wakati mtu ameelewa nafasi yake, jina la Bwana lipewe sifa, si kwa sababu ya uwezo ulio nao. Bwana atukuzwe. Unaweza kuwa na upungufu kama Musa. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukakuwa wewe hata unaweza ukajiona na ujidharau. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ukweli ni ya kwamba Mungu amekuita na uwezo ulio nao na upungufu wa nguvu ulizo nazo, ili ukachukue nafasi yako ukamiliki na ukatembelee katika mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema tukiendelea kusoma neno katika Waamuzi 6 mstari wa 12, Biblia inamzungumzia Gideoni hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambaye Biblia inasema hata alikuwa amejificha kwa sababu Wafilisti tayari walikuwa wanawanyanyasa sana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Na Biblia inasema malaika wa Mungu akamtokea. Judges 6, Waamuzi 6 mstari wake wa 12. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu ni mtu ambaye hata alikuwa amejificha kwa sababu ya Wafilisti wasichukue ile ngano ambao walikuwa wamevuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na Mungu anamtokea, anamwambia Mungu yu pamoja na wewe, wewe shujaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza ukajiona dhaifu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu yeye anaona ushujaa ulio ndani yako. Bwana apewe sifa. Kuna uwezo ulio ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa njia moja ama ile nyingine Mungu amekuitia. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu kila mmoja wetu Mungu ametupea Uwezo tofauti kulingana na uwezo ulio ndani yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inaendelea kusema in verse 15 of Waamuzi 6, akamwambia, e Bwana. Verse 13, turudi 13. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Mamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kutoka kwa mkono wa Mamidiani. Je, si mimi nikutumaye? Jina la Bwana lipewe sifa. Verse 15 inasema, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alikuwa ameona uwezo katika Gideoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa ameona shujaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama maelezo ambayo Biblia imetupatia katika wewe ukiona, Biblia inasema walikuwa ndio maskini sana katika ile nyumba ya Manase, na yeye mwenyewe Biblia inasema ndiye alikuwa mdogo kabisa katikati yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu haangalii status ambazo wewe uliko. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Mungu haangalii udhaifu ambao uko nao. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati Mungu amekuita, aidha ni katika ile nafasi ya kuomba, Bwana apewe sifa. Haangalii mahitaji ambayo uko nayo kwa nyumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Anatazamia wewe tu uamue, uchukue hatua. Bwana asifiwe, ili ukaweze kufikia kuchukua ile nafasi yako. Wakati mwingine inakugharimu wewe kuchukua hatua ya imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Uchukue hatua ya imani, wewe ukasimame. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu usiposimama, Bwana atukuzwe. Amen. Aidha Mungu anaweza tumia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu kazi yake haiwezi ikasimama. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wewe utakuwa wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ukisimama umebeba suluhisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Mungu anamwambia Gideoni, enenda na uwezo ulio nao. Bwana atukuzwe. Mungu anakuambia wewe, enenda na uwezo ulio nao, uchukue nafasi yake katika kumtumikia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kufanya mapenzi yake yaendelee katika ulimwengu huu. Bwana atukuzwe. Kwa sababu wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hatufanyi kazi kwa sababu ya watu wale wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni Mungu ambaye tunamtumikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wewe usijidanganye, nisipofanya kazi ya Mungu ninafanya mchungaji asikie vibaya. Mchungaji ako na thawabu yake. Bwana apewe sifa. Mwenzako mumekaa na yeye hapo, kila mtu ako na thawabu yake mbele za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema maliwali walikoma katika Israeli. Inhabitants ceased in the villages. Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuelezea vile hali ilivyokuwa kabla Debora hajachukua ile nafasi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na changamoto nyingi sana. Bwana atukuzwe. Kulikuwa na insecurity nyingi sana. Watu walikuwa wamedhulumiwa sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu kulikuwa na uoga mwingi sana. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alilielewa lile nafasi yake. Jina la Bwana lisifiwe sana. Biblia inasema in Psalms 14 verse 2, the Lord looks to see if there is someone wise who seeks him. Bwana atukuzwe. Ya kwamba toka juu mbinguni Mungu huangalia kana kwamba kuna mtu mwenye hekima amtafutaye. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Ukiangalia katika hiyo kitabu cha Judges Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuelezea kuhusu huyu mama ambaye alikuwa anaitwa Deborah. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema tukianza hapo basi chapter 4 of Judges, Bwana atukuzwe, na aya yake ya 5, Biblia inasema, basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye alikuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema huyu Debora alikuwa anakaa katika mti mmoja mpaka ukapewa jina. Bwana apewe sifa. He used to dwell under the palm tree of Deborah. Hapo ndipo watu walienda kuamuriwa kesi zao. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa anaamua kesi pale, matatizo ya watu alikuwa anaenda na wanaamulia pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na ikafika pahali challenges zikakuwa mingi. Mi naona ni vile watu walimletea mambo mengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpaka akaamua sasa, nitatoka katika hii nafasi yangu na nitaenenda nikachukue nafasi yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu Biblia inatuambia alikuwa anakaa pale na wana wa Israeli walikuwa wanaenenda pale, anawaamulia kesi zao. Ni kwa sababu alikuwa mwamuzi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema until the moment alisimama. Bwana atukuzwe. Amen. Hata wakati ule alisimama kama mama katika Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi naona ni kana kwamba alitoka katika ile nafasi ambayo alikuwaga pale, pahali walikuwa wamepea ile mti wa palm tree jina, wakampea jina lake, wakaupea ule mti wakauitanisha na yeye. Akatoka katika ile nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaingia katika nafasi yake sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema ukiendelea kusoma, Bwana atukuzwe, ushindi ambao ulikuja, jina la Bwana lipewe sifa. Aliinitiate hiyo ushindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kutokana na Sisera. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana atukuzwe. Mungu anasema in hiyo Psalms 14 verse 2. Bwana atukuzwe. That the Lord looketh upon from heaven to see who has understanding. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na Biblia inasema angalieni sana jinsi tunavyoishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema katika Ephesians 5, in Ephesians 5, Biblia inasema in verse 15, Ephesians 5 verse 15 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Jina la Bwana lipewe sifa. Inaendelea kusema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Inasema understand what is the will of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni nini? He created you to dominate. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna uwezo Mungu amekutia ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna ideas, kuna skills. Jina la Bwana lipewe. Kuna umaarufu Mungu ametia ndani yako. Kuna influence Mungu ametia ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiposa Biblia hutuambia in Matthew 5:13, you are the salt of the earth. What is the effect of salt? Ni nini? Ile chumvi kama vile tunaona, not unless wewe ni mgonjwa unaambiwa usikule chumvi. Si ni kweli? Eti huo. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema you are the salt of the earth. Bwana atukuzwe. Ati wewe ni chumvi. Hebu angalia vile chumvi huwa inaleta hata nyama ikikaangwa vizuri sana, hata inukie namna gani. Wale tunajua Tuwe tunapikiwa pilau hapa. Sometimes hata ukiimba hapa unasikia hiyo harufu, unauliza itafika saa ngapi? Si ni ukweli? Ebu ipikwe hata ikuvutie ukiimba hapa ukiabudu, ukute haina chumvi. Aha. Hali haina chumvi. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Amen. Bwana atukuzwe. The effect ya Mungu ni ya kwamba mapenzi yake ni wewe ukoleze katika kama ile chumvi. Ni kwa sababu Biblia inasema chumvi ikikosa ladha itafanyiwa nini hata ikolee? Bwana atukuzwe sana. Imagine ukose ladha katika ushirika, hata hakuna mtu anashughulika na wewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu ametuita katika nafasi zetu hivi kwamba hata tukienda mkutano wa Injili tunakutafuta uko wapi, maana wakati utaomba mambo itafanyika. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa sababu wakati utahubiri kuna mtu utaasha hapo, ushering peke yake. Bwana apewe sifa. Na wakuje kwa Yesu kwa sababu vile waliona ukifanya ushering wakasema hiyo tunaenda kwa huyo Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu umedominate position yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Tazama vile mambo yalibadilika wakati Debora aliinuka na akachukua nafasi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza ukakuwa unaogopa, unaweza ukajiona mdhaifu na mnyonge. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu anaambia Gideoni, si ni mimi nikutumae. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ili tuone mapenzi ya Bwana zaidi katika Isaia 41. Isaia 41. Isaia 41 verse 14. Isaia 41 verse 14. Biblia inasema katika Isaia 41, ukifika hapo, Biblia inasema usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kufulia chenye meno, utaifikisha milima na kuisiaga, nawe utafanya milima kuwa kama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Message Bible kwa Kiingereza inasema in verse 14, do you feel like a lowly worm? Jacob, don't be afraid. Feel like a fragile insect. Israel, I'll help you. I, God, want to reassure you, the God who buys you back, the Holy One of Israel. Bwana asifiwe. The same Message Bible, in Message Bible, in verse 15, inasema, I am transforming you from worm to harrow, from insect to iron. As sharp-toothed harrow, you will smooth out the mountain, turn those tough old hills into a loamy soil. Bwana asifiwe. Ati nitakubadilisha from Message Bible. Bwana atukuzwe. I will transform you. Amen. Unaweza ukajiona mnyonge sana. Amen. Unaweza ukaona kama haustahili. Mkisimama na watu wengine, wewe unajitoa tu. Wakati unaenda tu. Nakumbuka siku moja nilienda interview mahali. Bwana asifiwe sana. Amen. Kenda interview mahali nafanya part time kazi. Nilisoma post hapa nje ya church.
Kaona anataka mtu. So mimi nikaenda. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa nataka kutoka hiyo interview, kwa sababu niliona wale watu wanakuja, kila mtu amebeba envelope, bahasha, wengine wamebeba bag. Wengine ukiwaona ni kama wametoka Nairobi na wewe ni wa Mombasa. Si mnajua vumbi hazifanani. Bwana asifiwe sana. Tunaona matora matihanaine, si ni kweli? Unajiangalia wewe, nikaona unasikia mwingine ametoka sijui wapi, nimetravel, mwingine mpaka anaulizia direction, na wewe pengine ulikanyanga tu. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilikuwa nafikiria, wacha hapa, wacha nijitoe. Lakini singeweza kujitoa juu mwenye alikuwa next. Sasa mimi ndiye nilikuwa next. Sasa watu wangeshangaa, kwani tena kunaenda aje? Amejitoa simu. Mimi nikajitia nguvu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nikwambie baada ya wiki mbili, nakumbuka tulikuwa games, nikapigiwa simu nikaambiwa nilipita interview. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna mahali pengine hata si qualification. Bwana atukuzwe, but it's favor of God. Bwana atukuzwe sana. Amen. Na many a times we fail because we don't want to try. Bwana atukuzwe. Ndiposa nikasema sometimes it will take a step of faith. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaona Biblia inasema ati ewe mdudu, mtu ambaye anajiona akiwa mjonge kabisa, mdhaifu kabisa, jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Nasema pastor anashinda tukisema tuombe, tumeomba nini sasa? Bwana apewe sifa. Amen. Mpaka unajiona wewe ni kama haustahili katika ile sehemu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaanza kujidharau. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba ati usiogope ewe Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema nitakufanya chombo kikali. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atakubadilisha wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe. Tumesoma story ya Gideon, utaenda kuirudia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ikawaje yeye mwenyewe alijiona dhaifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini machoni pa Mungu aliona shujaa kubwa. In fact, Biblia inasema the Lord is with you, you mighty man of valor. Bwana apewe sifa. Mungu alikuwa anaona ushujaa. Bwana apewe sifa. Mungu anaona uwezo ndani yako wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wewe umebakisha uanze kuchukua nafasi yako na uanze kuimiliki. Jina la Bwana lisifiwe sana. Na Mungu akanena na wana wa Israeli. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 2, katika Kumbukumbu la Torati 2 mstari wake wa 24, ina Deuteronomy 2 verse 24. Deuteronomy 2 verse 24. The Bible says, nasikia watu wanafungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu amekuita wewe uchukue nafasi yako na kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema akawaambia, ondokeni, katika Deuteronomy 2:24, ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako, nchi yake anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana atukuzwe. Amen. Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba nimewapatia. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimewapatia. Lakini anawaambia ondokeni sasa. Bwana apewe sifa. Amen. Nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako. Bwana atukuzwe. Nimewapatia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anawaambia sasa anzeni kuimiliki. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen.
Kuna nafasi yetu katika utendaji kazi pamoja na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna nafasi yako katika utendakazi wa Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ingawaje Mungu alikuwa amewapatia urithi, Bwana apewe sifa, amewapea, lakini Mungu hapa anawaambia anzeni sasa kumiliki. Bwana apewe sifa. Anawaambia sasa anzeni kuimiliki, shindaneni naye katika mapigano. Bwana apewe sifa. Biblia yangu ya Kiingereza inasema in that last part, begin to possess it and contend with him in the battle. And verse 31 inasema, kisha Bwana akaniambia, tazama, nimeanza kumtoa Sihoni na nchi yake mbele yako. Anza kuimiliki upate kuirithi nchi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Wakati mwingine Mungu anakuita katika nafasi yako na changamoto zinaanza kuinuka katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mambo yanaanza kukusonga. Jina la Bwana lipewe sifa. Shetani anaanza kukusukuma kwa njia hii ama ile nyingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Mambo inakukujia na inakukujia ili ukakate tamaa. Bwana apewe sifa. Mambo yanakusukuma, either ni watoto, either ni wazazi, either ni hata jamii. Bwana apewe sifa. Lakini the intention of those battles, Bwana asifiwe, is to make you weary, ni kukufanya wewe ukazimie na ukakose kuchukua nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Nao Mungu akawaambia, anzeni kupigana na huyo mfalme, maana nimewapatia hiyo nchi kama milki yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo haingekuja tu hivyo bure. Bwana apewe sifa. Amen. Ndiyo, haingekuja tu hivyo, ingebidi wao wenyewe kuchukua hatua. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumeona mambo hayangekuwa mazuri. Bwana atukuzwe. Debora angekaa tu kukaa katika ule mti. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini aliamua kuondoka. Bwana apewe sifa. Kuna mambo yatafanyika. Bwana asifiwe. Wakati wewe utaamua, Bwana atukuzwe, utaamua. Jina la Bwana lipewe sifa. Utaamua, hapana, sitaishi katika dhambi tena, sitarudishwa nyuma tena. Bwana apewe sifa. Kwa sababu shetani pia hutumia watu wanainuka na discouragement, wanainuka na disappointment, wanainuka na prophecies za uongo. Ni wewe usimame useme nitasikia Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Mungu angali anatafuta mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Mungu anawaambia anzeni sasa kuimiliki. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe usimame, pigania maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. It took Deborah to stand as a mother in Israel and lead Barak to battle. Amen. Against Sisera. Naona ushindi ulipatikana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hupeana ushindi, lakini ni nani atakaye Mungu kumtumia ili ushindi upatikane? Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nani ainukae katika nafasi yake? Inaweza kuwa ni kuomba. Bwana asifiwe. Mungu amekuita katika sehemu ya kuomba sana. Sehemu ya kuomba. Na ni wewe uombe, uombe kabisa, uingie katika nafasi ile. Bwana asifiwe sana. Bila kutaka kujua, uchukue nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kuomba. Bwana asifiwe sana. Mungu amekwambia ombea hili eneo, hata kama kuna changamoto. Bwana apewe sifa. Mungu aliona ulikuwa unahitaji hiyo kazi. Bwana apewe sifa, lakini akakupatia assignment kwanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu anajua wakati utasimama katika ile nafasi, jina la Bwana lipewe sifa, kuna change itapatikana. Bwana apewe sifa. You know, we have a lot of solutions here. Hapa tuko na solution ya matatizo mengi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna changamoto hatufai kuzungumzia hapa. Bwana apewe sifa, kwa sababu hapa kuna suluhisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama mimi najua nimebeba suluhisho, wewe hata wewe kuna suluhisho umebeba. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wewe usimame katika nafasi yako. Bwana apewe sifa. Saa zingine unakosa kujiona wewe mwenyewe, unaona mapenzi ya Mungu peke yake.
Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na wakati umekosa wewe kujiona, kwa sababu kile kitu kinatuzuia ni ubinafsi wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unakuta mtu anasema siwezi nikakosa mimi kujinyima ama kujidinai kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ya kazi kama hii, kwa sababu ya jambo kama hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na hivyo tunaona Mungu anatumia watu wengine na tunabaki na kinyongo. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tukue na watu ambao watainuka na kuanza kucontend. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ndiyo Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Mungu aliambia Ibrahimu, to bless, kukubariki nitakubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini ambia jirani, haikukuja tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Haikukuja tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu alimnena na Ibrahimu akamwambia, nitolee Isaka. Na Mungu alikuwa amemwambia nitakufanya baba wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Mungu anaambia Ibrahim, nitakufanya baba wa mataifa. Na yule mtoto Mungu amempatia, amemuitisha. Bwana asifiwe sana. Lakini Ibrahimu ni nani? Bwana asifiwe sana. Alikuwa amegundua hizi siri. Bwana asifiwe sana. Alikuwa amejua Mungu ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Si vile visivyoonekana tu, hata vile vinaonekana. He is the creator. Amen. Na tukasomewa hapa in the Bible study in Genesis 1, at in the beginning the earth was formless. Amen. Mungu akaanza kuumba. Bwana atukuzwe. Na aliumba mwanadamu pia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mwanadamu alipewa uwezo hata kushinda ndege wa angani, kushinda samaki wa majini, kushinda wanyama wa mwituni. Bwana atukuzwe. Akampea intelligence. Jina la Bwana lipewe sifa, ya kumiliki na kucontend. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini tutembee katika udhaifu? Kwa nini tukue wanyonge? Na Mungu ametupea uwezo. Jina la Bwana lipewe sifa. Saa zingine ni sisi tunakosa kujielewa. Na Paulo tukasoma aliomba, ati anaomba ya kwamba macho yetu yatiwe nuru. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Tutiwe nuru katika kuona kwetu, ili tukaweze kujua nafasi zetu ni gani katika Kristo Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Mungu ametuitia ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu aliwapatia nchi, lakini akawaambia anzeni kuengage katika vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Biblia inatuelezea we do not wrestle against flesh. Bwana asifiwe sifa. Ati vita vyetu si vya damu na nyama. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe uko na nafasi yako. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unaona boma inaharibika na mtu wa Mungu amekuita ukiwa mshauri. Bwana asifiwe sana. Unaambia watu ati hao hawasikiagi, ati kwa sababu hawakusikia wazee wa jiji. Wazee wa nyumba ngapi? Zinakuwa ngapi? Hawakusikia wazee wa nyumba 10. Wewe unasema wewe sinisikia, na ni wewe Mungu amekuitia hiyo solution. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anasema nitakufanya kuwa chombo hodari. Bwana apewe sifa. I'll make, atakufanya chombo, hakuna kitu kitakulemea wewe. Bwana apewe sifa. Utakapoanza kumiliki, Bwana atukuzwe, hakuna kitu kitakushinda. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema siku moja katika First Kings 20 kuna historia imeandikwa hapa. Mfalme wa Israeli King Ahab. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba katika Wafalme wa Kwanza 20, Wafalme wa Kwanza 20, kulikuwa na huyu mfalme wa Syria wa Washamu ambaye alikuwa anaitwa Ben-Hadadi. Jina la Bwana lipewe sifa. Alimuinukia mfalme wa Israeli ambaye ni King Ahab. Najaribu kuparaphrase story kwa sababu ya wakati wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huyu mfalme Ben-Hadadi akatumana ujumbe kwa mfalme wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Naweza soma kiasi in First Kings chapter 20 Verse 1. Basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake, nao waliokuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari, akakwea akauhusuru Samaria, akaupinga vita. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu, ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Alitumiwa ujumbe. Amen. Bila sema mfalme wa Ben-Hadadi, huyu mfalme alikusanya wafalme wengine 30 na magari ya farasi na wanajeshi. Bwana apewe sifa. Akatumana kwa mfalme wa Israeli. Bwana atukuzwe sana. Amen. Akatumana ujumbe, mfalme wa Israeli, mimi naona ni kama hakuwa amejua nafasi yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Akasema ni sawa, mimi ni wako. Lakini ujumbe ukatumwa tena. Mfalme akatumana tena, akamwambia, nitatuma watumwa wangu kwako, na kile wataona kizuri waniletee. Mfalme akaita wazee. Bwana asifiwe sana. Akaita wazee, iko hapo mbele, akawaambia ile habari, sikieni vile sasa amesema. Bwana atukuzwe sana. Amen. Bwana apewe sifa. Lakini wazee, verse 8 vinasema, wakamwambia wazee wote wa watu wote, usisikie wala usikubali. Bwana atukuzwe. Amen. Bwana atukuzwe. Wazee wakamwambia, hiyo imezidi, usikubali. Bwana atukuzwe. Kuna mtu amefinyiliwa sana, anasema nisitakubali tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa nini mgonjwa ukukalie hivyo? Na Yesu alikufa kwa sababu yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jielewe na uelewe nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Verse 10 inasema, ndipo Ben-Hadadi akatumana kwake akasema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaae asijisifu kama avuae. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika mstari wa 13, na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mikononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Bwana asifiwe. Mungu alitumana na neno kwa mfalme wa Ahabu. Bwana apewe sifa. Ingawaje alikuwa anajiona ni kama hatawezana. Bwana apewe sifa. Ingawaje alikuwa anaona ni kana kwamba hana ile majeshi ya kutosha ya kupigana na hao makundi ya watu wengi. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu alitumana kwake na lile neno. Bwana asifiwe. Biblia inasema verse 14, 1 Kings 20:14, Ahabu akasema, kwa nani asema Bwana hivi? Kwa vijana wa maliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Mfalme anauliza nabii, ni nani atakayeanza vita? Who will strike first? Bwana atukuzwe. Na akaambiwa ni wewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata kama unaona hautoshi, ni wewe. Bwana asifiwe sifa. Hata kama unaona haustahili kwa yale yote maneno Mungu amesema, bado ni wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama unaona hauna ile tajriba ama qualification zinazohitajika, ni wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mfalme wa Israeli anauliza the prophet, anauliza nabii, ni nani atakaye anzisha hii vita? Ni nani atakaye ipanga? Bwana atukuzwe. Na Mungu anamwambia ni wewe.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ilimgharimu tu yeye, Bwana asifiwe, yeye asimame katika nafasi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Mungu anagojea tu uitike hiyo mwito katika kuomba. Bwana apewe sifa. Amen. Mungu anagojea tu uingie tu katika kujituma, katika kukaa na njia ambazo ni za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anagojea tu ukose kukua corrupt. You know, one of the things that is happening about tunafaa kuambia Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni ile hali ya uhai wa Mungu kuendelea kuondolewa polepole ndani ya Wakristo kama sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. At the idea of the devil ni ku make sure he is decreasing the grace, ile neema ya Mungu, ile hali ya kumuogopa Mungu kwa kicho inaendelea kupungua polepole katika Wakristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na utakuta Mkristo anabaki vile vile tu, hivi kwamba katika ushirika ukiambia mwanadada, nashukuru kwa washirika wetu, naongelea wale ambao ni wa mbali kidogo. Bwana asifiwe sana. Unaambia mshirika hivyo tu, tuombee. Unajua hii mambo inatakaga unaambiwa one week before. One week before. Atakuita baada ya ibada. Hii mambo ya maombi unaambia mtu 3 weeks ili ukamwira ni ukahoithia tariki 30. Ya kuomba una ati Bwana apewe sifa. Ha? Amen. Unaenda tu umekutana na dada kwa soko. Bwana asifiwe. Ndio. Ndio. Unaogopa ni yule mko na yeye unaogopa ama ni nini? Are you not a witness? Bwana apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisemi tumefikia hapo, lakini that is the reality. The devil wants the fear of God to be removed. Bwana asifiwe sana. Amen. Tubaki wa Kristo dhaifu ambao watanyanyaswa, ambao hawatachukua nafasi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mkristo ambaye atabaki na wimbo ndani. Bwana apewe sifa. Wimbo ambao hauna uhai wa Mungu ndani. Jina la Bwana lipewe sifa. Wimbo ambao hauna uhai wa Mungu. Wewe unafikiria kwa nini watu wengi hawataki kupeana neno hata katika ushirika? Bwana asifiwe sana. Si ni wako na Bible? Bwana atukuzwe. Wewe unafikiria ni kwa nini? Bwana asifiwe. Na wameokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. But having a Bible is good. Kukuwa na Biblia ni vizuri. Bwana apewe sifa. Kukuwa na Bible ni vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini shetani hana haja na hiyo. Bwana apewe sifa. Ako na haja usijue kile Mungu amesema. Jina la Bwana lipewe sifa. Ako na haja na wewe usishughulike na Bible. Bwana apewe sifa. As long as pastor atahubiri Sunday, wewe uko sawa. Unajiambia hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Know your position. Mfalme akaambiwa, wewe ndiwe utaianzisha. Bwana apewe sifa. Akaelewa nafasi yake. Na ukisoma hiyo Biblia yako vizuri, katika hiyo chapter 20, jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alipeana ushindi. Bwana apewe sifa. Dhidi ya hao wafalme. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alisema, kwa sababu wamesema Mungu wa Israeli ni Mungu wa milimani, si Mungu wa tabarare. Bado ushindi Mungu alipeana. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema katika John 9 verse 4. In John 9 verse 4, in John 9 verse 4, nataka pia nitasoma kwa version ya New Living Translation, NLT. So ninapoenda kumalizia siku ya leo. In John 9 verse 4. Praise God. Are we together? Amen. Biblia inasema, In John 9 verse 4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana atukuzwe. Anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, that sent me, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana asifiwe. In New Living Translation, in John 9 verse 4, Biblia inasema all of us must quickly carry out the task assigned us by the one who sent me, because there is little time left before the night falls and all work comes to an end. Bwana atukuzwe. Ati yatufanya, imetupasa kila mmoja wetu kuifanya kazi yake yule aliyekutuma. Bwana apewe sifa. Kwa sababu zinaja usiku umekaribia ambapo hakuna mtu awezaye kuzifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Wewe uko na assignment. Amen. Kuna assignment Mungu amekupatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna assignment Mungu amepatia kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo anasema katika Wakorintho 1:7-7, katika Wakorintho 1:7 anasema ya kwamba katika Wakorintho 1:7 anasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Bwana apewe sifa. Amen. Anasema that all men were even as myself, but every man, everyone has his proper gift of God. Bwana atukuzwe. Kila anasema naiti watu wote wangekuwa kama mimi, lakini anasema kila mmoja wetu, kila mmoja. Bwana apewe sifa. Bila kuangalia ati wewe ni uko wapi ama wapi. Bwana atukuzwe. Kila mmoja ako na wakati, ako na karama yake mbele za Mungu itokayo kwa Mungu, yake mwenyewe itokayo kwa Mungu. Huyu hivi kama vile tunaona, tunajua ya kwamba we know the eagle. Kuna ile bird inaitwa eagle, ni kweli? Hiyo eagle, it's a professional hunter but in the sky, ni kweli? A lion also is a professional hunter but in the jungle. All of them, Bwana atukuzwe, but in different habitats. Bwana asifiwe. The same to us. Mungu ametuita katika sehemu tofauti. Bwana asifiwe sana. Kuna huyu a young elderly lady alikuwa shosho. Bwana asifiwe. Amepanda kwa gari. Kati alipanda kwa gari, kukakuja the young mothers. Young mother alikuwa amebeba mizigo. Alikuwa amebeba mizigo mingi sana. So wakati aliingia kwa gari, aligonganisha huyo shosho na mizigo. Bwana atukuzwe. Alafu akaenda akaketi huko nyuma. So watu wakashangaa, huyu shosho kwani haulizi, hasemi kitu na amegonganishwa? Bwana asifiwe. So ule dada, the young lady mwenye aliingia na mizigo, akamgonganisha, akaenda akamuuliza, kwa nini haukuuliza? Bwana asifiwe. Akamwambia, safari yangu na wewe ni kidogo sana, kwa sababu mimi siendi mbali, nashukia tu hapa karibu. Bwana asifiwe sana. Alimwambia, safari yangu mimi na wewe sio mbali sana. Bwana, so haina haja ya shida nikiuliza na nitashuka nikuache. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana atukuzwe. Kwa nini tukanyangane? Bwana atukuzwe. Na kila mtu ako na safari yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila mtu atajibu maswali yake mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tembelea katika nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kukwaza Wakristo wengine. Bwana apewe sifa. Tembea katika unyenyekevu. Bwana atukuzwe. Biblia inasema in Isaiah 1:19, if you are willing and obedient. Bwana atukuzwe. Tembea katika utiifu, tembea katika kunyenyekea. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Biblia inasema kuhusu John the Baptist ati he dwelt in the wilderness. Amen. He was there katika nyika mpaka wakati wake wa kufunuliwa. Bwana apewe sifa. Na wakati wake ulipofika, jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Biblia inasema sauti ilisikika nyikani. Bwana asifiwe sana. Ikisema tengenezeni mapito. Bwana atukuzwe. Kwa sababu wakati wake ulikuwa umefika. Jina la Bwana lipewe sifa. Maybe Biblia inasema the vision is not yet for an appointed time, but it will come, it will not tarry. Bwana asifiwe sana. Amen. Wewe endelea kusimama katika nafasi yako. Amen. Na ujue shetani wakati umeamua, wakati umedecide na ameona uko decided. Bwana asifiwe sana. Amen. Na yeye ana make sure vile atakudisarm. Disarming. Bwana asifiwe. Disarming ni kunyang'anywa silaha. Bwana asifiwe. Akunyang'anye silaha zako, usiweze kumiliki na kusimamia nafasi yako vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukute huyo ni shujaa kubwa, ameitwa katika kuona maono, lakini silaha imeondolewa, hawezi sasa fanya kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. You know the Bible says wakati Samsoni alitolewa ile uwezo wake, ilikuwa katika nywele, alinyolewa. Bwana asifiwe. Ati alifikiria ataamuka kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Alifikiria ataamuka kama. That is the intention of the enemy. Hata katika maisha ambayo tunaishi katika Wakristo wakati huu, shetani atunyang'anye silaha, tusahau kuomba. Bwana asifiwe sana. Tusahau na kutakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusahau na ukweli. Zimeandikwa in Ephesians 6 from verse 13. Jitwike silaha zako. Bwana apewe sifa. Tutembee katika uongo. Tunadanganya kanisani, tukiwa kazi, napigiwa simu, uko wapi? Niko tu hapa Kambazi, na ninasema niko Nyahururu. Bwana apewe sifa sana. Amen. Tunakuwa corrupted. Amen. Corruption inaingia ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Unakuta you have somebody yako abroad, anakuuliza hii kitu inatoka pesa ngapi, na wewe unajua utacheza kama wewe. Bwana apewe sifa. Anakuambia ati ni kitu inatoka 5,000, lakini unaongeza 800 kwa sababu unataka kuweka hesabu zako. Bwana apewe sifa. Haujui ni silaha unatolewa polepole. Bwana apewe sifa. Ndio wewe unaona 800, lakini kuna hatima inatolewa hapo polepole. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unaingiza ati ni kubalance. Bwana apewe sifa. Unajaribu kubalance pale ili ujibakishie kakitu. Haujui kuna uwezo unadidimia ndani yako. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wakati utahitajika kuita Yesu, unakuta hauna ile mamlaka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati corruption iliingia ndani yako, ile uwezo wa kuitana Yesu ilikwisha. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuambia watu, woi sijui ni nini, gai ndeithia ima, lakini haujui wakati ulipewa shamba ulime, ukamwagilia nyasi mchanga na haukulima, kuna mambo ilikuwa inafanyika. Kuna authority. Kuna authority ulikuwa unatolewa na shetani, na wewe unafikiria ni ujanja. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Amen. Haujui wakati uliongeza maji kwa maziwa ili itoshe, kuna mambo ilikuwa inafanyika. Bwana apewe sifa. Wewe ulifikiria ni kufikisha kipimo, ati hii lita haijajaa vizuri. Njongerere irori. Niongeze irori. Haujui wakati ulikuwa unaongeza, kuna Disarming ilikuwa inafanyika. Amen. Na ukiendelea hivyo, kuna wakati kutaitanwa maombi, unasema mimi nimechoka. Bwana asifiwe. Unasema tũgũthiĩ kweli. Pastor anaitana maombi ya kufunga, unasema kiu kĩrĩma. Na nimuona pastor tahoyaga kweli. Bwana asifiwe sana. Nasikia Wakristo wamekutana hapo nje wanasema na pastor no gũtherũka arathetherũka. Na aratũhinge tũhinge thikũ ithatũ. Bwana tarahoire kweli. Bwana apewe sifa. Huyo Mkristo amevuliwa silaha. Bwana apewe sifa. Kuna mahali silaha zilifanya nini? Si, Mungu atusaidie. Amen. Tujielewe, tusimame katika nafasi zetu. Sisemi mimi nimekamilika sana, lakini pia neno linaninenea. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe. Amen. Nakumbuka pastor akisema saa mpaka nikarani kitu, lazima ukuwe tayari kila wakati, kwa sababu wakati umepigiwa saa 8 ya usiku na mshirika. Bwana asifiwe. Anasema anapigiwa simu, niombee. Imagine ni wewe kiongozi wa ushirika umepigiwa simu. Bwana apewe sifa. Saa hizo kuna mtu umepiga kiraka kwa sababu ya 200. Bwana asifiwe sana. Mpaka amekuambia vile naonaga ukiomba kwa church ni wewe tu unaweza niombea. Saa hizo kuna silaha umetolewa. Bwana apewe sifa. Wakati ulindanganya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusiseme Mungu anaelewa. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupea uwezo. Bwana apewe sifa. Stand in your position. Possess. Bwana apewe sifa. And tukatae kukuwa disarmed. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa sababu nasema tuzifanye hizi kazi. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuseme mpaka wakati wataitana injili ndio unajituma maombi ya kufunga, kwa sababu Biblia inasema the Israelites could not stand before their enemies, kwa sababu Akani walikuwa wameiba vitu. Bwana apewe sifa. They turned their backs to their enemy. Saa hizo ndio unakumbuka, hey, wacha kwanza nikatubu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Najua hatujaimarika mbele za Bwana, lakini Biblia inasema in 2 Corinthians 3 verse 18, as beholding us into face we are being transformed. Bwana apewe sifa. Tunabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Na wewe na mimi tukubali kubadilishwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tukubali kubadilishwa. Amen. Ili tuchukue nafasi zetu katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati tutabadilishwa,